TV. Get the B, be the boss. E bwana, karibu sana kwenye the front page ya The Boss TV tarehe 24 mwezi Machi 2018. Mimi naitwa Mbudu The Boss na hizi ni story ambazo zimepata uzito wa juu zaidi kwenye vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania. Lakini kwanza ombi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. The Boss TV. Get the B, be the boss. Habari ya kwanza ambayo inawezekana ikawa imeongoza kwa kutrend zaidi ndani ya Tanzania ni mvutano kati ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz na naibu waziri wa Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni Juliana Shonza. Kwenye interview yake na The Playlist, Diamond Platnumz alitoa dukuduku lake akidai kwamba taratibu zilizofanyika kuzifungia nyimbo 15 za muziki wa Bongo Flava zikiwemo za kwake mbili, Haleluya pamoja na Wakawaka, hazikuwa za haki na hazikufuata utaratibu. Wakati anazitoa kauli hizo, Diamond alionekana akiwa amejawa na hisia kali kuhusiana na swala hilo, na muda mfupi baadaye alipata majibu yake kutoka kwa Juliana Shonza ambayo alisema, Diamond siwezi kumjibu na mpuza kwa sababu kwanza hajafuata utaratibu. Serikali haiwezi kupoteza muda kujibishana na mtu mmoja. Mimi siwezi kujibia vitu ambavyo mtu ameviongea kwenye radio. Mimi najibu vitu ambavyo mtu ameleta kwa barua au ofisini. Hilo lilikuwa ni tamko la Juliana Shonza. Baada ya majibu hayo, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter akatuma makombora kwa Juliana akiandika, swala la barua unalijua leo kwa kukosa pointi sahihi. Ungekuwa unajua kama taratibu sahihi ni kuandika barua, mbona ukuwatumia pia wasanii barua za kuwa unafungia kazi zao? Kwa kuwa uliyapeleka social media na radio, nami nikakupelekea huko ili uenjoy zaidi. Baadaye mzozo huo uliingiliwa na watu wa nje, hivyo kuupa umaarufu zaidi, wakati TCRA, BASATA na waziri wa wizara hiyo Harison Mwakyembe wakitoa matamko yao, ambapo Mwakyembe alidai kuwa Diamond ameanza kulewa umaarufu. Kama vikao na wasanii tumefanya vingi sana, lakini Diamond hahudhurii vikao hivyo.
Get the B.
Habari ya pili ni hukumu ya kesi ya rufaa ya Babu Seya au Nguza Viking na mwanaye Papi Kocha au Johnson Nguza ambayo imesoma siku ya tarehe 23 Machi 2018. Licha ya kuwa Babu Seya na Papi Kocha walikuwa miongoni mwa wafungwa 8157 waliopata msamaha wa Rais John Pombe Magufuli siku ya uhuru wa Tanganyika Disemba 9, 2017, hivyo kuongeza mvuto zaidi wa kesi hiyo ikiwa kama watashinda au kushindwa.
Be the boss.
Habari ya tatu ni kutekwa kwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania Abdul Nondo, ambako kulichukua sura ya kitofauti baada ya Nondo kupatikana na polisi kudai kuwa Abdul Nondo hakutekwa, bali uchunguzi wa jeshi la polisi umebaini kuwa alikwenda mkoani Iringa kwa mpenzi wake waliyekuwa wanawasiliana muda wote wa safari, na kuwa simu ya Abdul Nondo ambaye pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM ilikuwa hewani ikifanya mawasiliano na watu mbalimbali.
Get the B.
Nchini Kenya, kiongozi wa upinzani nchini humo NASA Raila Odinga wiki hii aliweka wazi makubaliano yaliyopatikana katika mazungumzo baina yake na rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta mapema mwezi huu, akidai kuwa moja ya makubaliano hayo ni kuwa wahanga wote wa ghasia za uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2017 watalipwa fidia na serikali. Lakini pia Raila Odinga amesema jambo jingine ambalo amekubaliana na Rais Uhuru ni kufuta kesi za watu walioshiriki sherehe za kuapishwa kwake.
Be the boss.
Maandamano ya tarehe 24 mwezi Aprili 2018 bado zinaendelea kushika kasi, ambapo mjini Dodoma polisi wamewakamata watu wawili kwa tuhuma za kujihusisha na maandamano haramu kwenye mitandao ya kijamii. Kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Geles Muroto amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Amani Chari, mfanyakazi wa NHIF, na Yuda Mbata, mkazi wa Bahi, na amesema watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani muda wowote.
Get the B.
Nchini Nigeria, wanafunzi wa kike waliokuwa wametekwa na Boko Haram baadhi yao wameachiwa huru. Serikali ya Nigeria imethibitisha kuwa wanafunzi wa kike 91 kati ya 110 waliokuwa wametekwa na Boko Haram zaidi ya mwezi mmoja waliachiwa siku ya tarehe 21 Machi. Wasichana hao walirejeshwa na watekaji katika msafara wa magari 9 ndani ya mji wa Dapchi, lakini inadaiwa wasichana wengine watano walifariki dunia wakati wakiwa wanasafirishwa, jambo ambalo serikali ya Nigeria imesema bado haijalithibitisha. Na wasichana walioachiwa huru wamedai kuwa watekaji waliwapa maagizo kuwa wasirudi tena mashuleni, kwani kufanya hivyo kutawapelekea kutekwa tena.
Be the boss.
Moja kwa moja mpaka nchini Italy ambako Papa Francis ameutaja unyanyasaji wa kijinsia kwa ajili ya ukahaba kuwa ni udhaifu dhidi ya ubinadamu. Papa aliomba msamaha kwa jamii kwa niaba ya wanaume waumini wa kanisa Katoliki wanaokwenda kupata huduma ya makahaba. Papa Francis alitoa kauli hiyo ya dhati katika kikao cha maswali na majibu na vijana kutoka mataifa mbalimbali duniani waliokwenda mjini Roma. Papa Francis alisema nchini Italy kuna uwezekano wa asilimia 90 ya wateja wanaume wanaokwenda kwa makahaba ni waumini wa kanisa Katoliki waliobatizwa.
Get the B.
Mmiliki wa mtandao wa Facebook Mark Zuckerberg ameibuka na kuizungumzia kashfa ya kampuni ya utafiti ya Cambridge Analytica na kukiri kuwa amefanya makosa, lakini hata hivyo hajaomba msamaha, ila ameahidi kuwa Facebook watafanya mabadiliko kadhaa katika mtandao huo ili kutoingiliwa na kuibiwa taarifa za watumiaji wake. Kamati ya bunge nchini Uingereza ilimtaka Mark Zuckerberg kufika mbele yake ili kujibu maswali yanayohusu utumiaji usio halali wa taarifa kutoka katika mtandao huo. Cambridge Analytica, ambayo ni kampuni ya Uingereza, inatuhumiwa kutumia taarifa kutoka kwa zaidi ya akaunti milioni 50 za Facebook kumsaidia Donald Trump kupata ushindi mwaka 2016, ingawa kampuni hiyo imekana tuhuma hizo.
Be the boss.
Mkoani Moshi Karanga huko, kanisa la Kiluteri limeanza kukusanya vitabu vya taarifa ya mchungaji kiongozi Fred Njama ili kutekeleza agizo la kamati ya ulinzi na usalama. Vitabu hivyo vinataja mambo 6 yanayolitafuna taifa kwa sasa ambayo kamati hiyo inadai yana uchochezi wa kisiasa. Wiki iliyopita mchungaji Njama alikamatwa na polisi. Baadhi ya mambo yanayotajwa kwenye vitabu hivyo ni kuminywa kwa uhuru wa haki za binadamu, vyombo vya habari na siasa, tangazo la elimu bure lilivyoporomosha elimu na kuongezeka kwa umaskini.
Get the B.
Tanzania tulikuwa na faru John, lakini Kenya faru pekee wa kiume aina ya Northern White Rhino aliyekuwa amesalia hai duniani amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 45. Sudan alikuwa maarufu sana duniani na alikuwa na nembo ya kutetea juhudi za kupingana na ujangili na kuwaokoa wanyama walio katika hatari ya kuangamia. Kwa sasa wamebaki faru wawili tu aina yake, Najin na Fatu, ambao ni wa kike na ni tasa.
Be the boss.
Rais Donald Trump wa Marekani amependekeza kuwepo kwa adhabu ya kifo kwa wauza dawa za kulevya ili kushinda mapambano dhidi ya dawa hizo. Rais Trump ametoa mapendekezo hayo wakati akitoa mpango wake uliokuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu wa kupambana na matumizi ya dawa hizo. Bado haijafahamika ni jinsi gani waendesha mashtaka wanaweza kuomba adhabu ya kifo bila kubadili sheria za Marekani. Baadhi ya wasomi wa sheria wanasema jambo hilo huenda ikabidi kuamuliwa na mahakama ya juu kabisa ya nchi hiyo.
Get the B.
Kwa mara ya kwanza tangu kupata uhuru wa Zimbabwe, hatimaye rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amesema uchaguzi wa rais na wabunge nchini humo utafanyika mwezi Julai. Huu utakuwa ni uchaguzi wa kwanza wa Zimbabwe kufanyika bila jina la Robert Mugabe katika karatasi ya kupiga kura. Wakati wiki iliyopita Robert Mugabe katika matamshi yake ya kwanza tangu alipojiuzuru alisema kwamba utawala wa Mnangagwa ulikuwa ni haramu na fedhea kwa Zimbabwe.
The Boss TV. Get the B. Be the boss.
Ni hizo tu kwa leo, lakini kumbuka segment hii ya The Front Page itakuwa inakujia kila siku za Jumamosi ikikupa habari kubwa zilizotrend kwa wiki nzima kwa kifupi tu. Tafadhali usiondoke bila kusubscribe na usisahau kulike, kucomment na kushare video hii. Na hata usiposubscribe usisahau kurudi wakati mwingine pindi unapohitaji kujua jambo lolote. Mimi naitwa Mbudu the Boss. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Mbudu_the Boss, MBUDU_THEBOSS. Get the B, be the boss.